Aina ya nguruwe tunayomfuga sisi ni Large White. Management za nguruwe za kawaida ambazo binadamu yeyote au Mtanzania yeyote anaweza akazimanage kwa ajili ya kumhudumia nguruwe wake ni ndogo au ni za kawaida. Mfano hapa tuna mbegu nzuri za nguruwe. Kuna nguruwe ambaye ametoka kutenganishwa kwa mama yake, amefanyiwa weaning. Tuna nguruwe wa mwezi mmoja na nusu, tuna nguruwe wa miezi miwili. Ukimchukua nguruwe hapa kwetu, hatua za kwanza unatakiwa uandae banda lako la nguruwe. Ukubwa wa banda la nguruwe, nguruwe mmoja size ya ukubwa wa banda ni mita 3 kwa 3, yani mita 3 square, upana 3 na urefu mita 3. Kwa hiyo ndio ukubwa wa banda moja la nguruwe. Ukitaka kujenga banda moja libebe nguruwe wawili, ina maana unalidabo linakuwa mita 6 kwa 6. Chakula cha nguruwe. Nguruwe anakula vyakula aina mbalimbali. Kama unavyoona nguruwe ni mnyama anayependa kula vyakula mbalimbali. Lakini chakula bora cha nguruwe ambacho kitakufaa umtengenezee nguruwe, kachukue tu pumba ya mahindi, uende dukani ukachukue mfupa, uende dukani ukachukue mashudu, uchukue na chumvi pamoja na chokaa. Ukichukua hivyo vitu, chukua na pig booster. Ukishachukua na pig booster, changanya kwa pamoja. Unaweza ukatumia tu mchanganyo wa kawaida tu ukatumia kwa leo, ukatengeneza chakula cha nguruwe. Nguruwe wako wataendelea kula chakula mpaka watakapopandisha joto, utawapeleka kwa dume ukawapandishe. Ukishawapandisha, management za kawaida zitakuwa zinaendelea. Siku umewapandisha, lazima uweke rekodi kwamba nimempandisha nguruwe wangu tarehe fulani, ili wiki mbili kabla ya kuzaa nguruwe wako unatakiwa mchome sindano dawa ya iron. Iron inamsaidia nguruwe mama yao kuimarisha mifupa, lakini pamoja na watoto wa tumboni wazaliwa wakiwa na nguvu, inawaimarisha mifupa. Utaendelea tu kuwapa chakula nguruwe. Chakula chake kwa siku, hicho chakula cha pumba, nguruwe mmoja anakula kilo 3 za pumba iliyotengenezwa. Kwa hiyo kama utampa kwa pamoja au utampa mara mbili, unaweza ukampa asubuhi kilo 1.5 na jioni ukampa kilo 1.5. Kwa siku atakuwa amekula kilo 3. Lakini kama uko busy unaweza ukamwekea tu kwa mara moja, ukamwekea hiyo pumba ya kilo 3 kwa mara moja, akala akamaliza. Nguruwe anatakiwa anywe maji yasiyopungua lita 3. Kama utamzidishia sawa, utayakuta amekunywa yamebaki, lakini muwekee kilo 3 lita 3 za maji za kunywa, atakunywa. Management zingine za nguruwe ni lazima uweke utaratibu wa kumtibu minyoo. Minyoo, kuna aina mbili za minyoo ya nguruwe. Kuna minyoo ya ndani ya tumbo, lakini kuna minyoo ya ngozi. Minyoo ya ngozi unaweza ukawa unamchoma dawa ya Ivermectin, ndo dawa nzuri kwa ajili ya nguruwe, umemchoma Ivermectin. Lakini kwa minyoo ya tumboni unaweza ukawa unampa dawa ya Piperazine. Hizi ni dawa mbili za minyoo, minyoo ya tumbo ya ndani na minyoo ya tumbo ya nje. Nimesema minyoo ya nje unamchoma dawa ya Ivermectin, ndo dawa nzuri, unamchoma Ivermectin. Dawa ya minyoo ya ndani unampa dawa ya Piperazine, ndo dawa nzuri ya minyoo ya tumbo. Kitu kingine, management ya nguruwe, utakuwa una utaratibu wa kumchoma multivitamin. Multivitamin, ukija pale dukani utakuta kuna aina nyingi za multivitamin kama Infovit inayotengenezwa na kampuni ya Holland. Kwa hiyo uweke utaratibu wa kumchoma dawa injection ya multivitamin kwa ajili ya kumpatia virutubisho mbalimbali katika mwili wake. Kitu kingine katika management ya nguruwe, uhakikishe banda la nguruwe liko safi, liwe linafagiliwa kila siku. Unaweza ukalifagia mara moja au mara mbili kwa siku. Banda la nguruwe liwe safi. Lakini kitu kingine uzingatie, cha kuzingatia katika ufugaji wa nguruwe, sawa, unatakiwa uzingatie ratiba zako Za kumpa chakula. Unampa nguruwe wako chakula saa ngapi? Usimpe chakula nguruwe saa 8 alafu kesho kampa nguruwe saa 10. Kama unampaga asubuhi na mchana, yani ile kilo 3 unaikata mara mbili, kilo 1.5 mara mbili. Unatakiwa kama unampa saa 4 na saa 10, iwe saa 4 na saa 10. Kama unampa mara moja kilo zote tatu saa 6 kamili, umpe saa 6 kamili. Kitu kingine cha kuzingatia ni kumuosha nguruwe. Tunamuoshaje nguruwe? Nguruwe anatakiwa aoshwe mara aina mbili. Aina ya kwanza ni kumuosha kwa maji ya kawaida, unamuosha anakuwa safi clear na banda lake umelisafisha. Kitu kingine unatakiwa umuoshe kwa dawa. Kuna dawa nyingi za kumuosha nguruwe ambazo zinamsaidia kutoa ukurutu, unamsaidia kutoa ukurutu na anabaki na ngozi iliyo safi. Unaweza ukatumia dawa moja inaitwa Palanex. Palanex ni dawa nzuri kumuoshea nguruwe. Inaondoa ukurutu. Lakini usipotumia Palanex unaweza ukatumia Tik-Tik. Tik-Tik nayo ni dawa nzuri, inaondoa ukurutu kwa nguruwe. Usipotumia hiyo dawa, katafute dawa nyingine dukani inaitwa Tixi Fix. Hizo ni dawa tatu za kutumia kumuosha nguruwe. Nguruwe wako analala banda zuri, nguruwe wako anakula chakula kizuri, nguruwe wako unamtibu minyoo, hakika nguruwe wako atakuwa vizuri na we mwenyewe utapenda mavuno. Nguruwe ukimhudumia vizuri, kwa nguruwe wetu tulionao hapa, maximum ya kuzaa ni watoto 14, lakini minimum ya kuzaa ni watoto 8 au 7. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaangalia hapo, nguruwe amekuzalia watoto 14, unaweza ukijitahidi kuwalea vizuri, nguruwe 12 wanaweza wakakua wakawa wakubwa. Akikuzalia watoto 8, umejitahidi kuwalea vizuri, unaweza ukakuza nguruwe 6. Kwa hiyo nguruwe ukimfuga vizuri kwa kufata utaalamu na maelekezo tunayokupa, ufugaji wa nguruwe unalipa na una faida kubwa.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.